Hello. Destiny, mambo? Hey, niko poa, labda wewe. Hauko poa, kwani nini mbaya? Nini nakusumbua? Si useme tu, I'm here for you, imagine. Ati bwanako nakusumbua? Anafanya nini? Anarudi kwa nyumba late. Yaani Destiny, yaani bwanako kurudi kwa nyumba late ninakupea stress. Hey, yawa watu mlipoa bwana na mnalia. Mimi ningepoa huyo siwezi lia. Sasa eri wewe wako anarudi late, umuoni kwa nyumba, unamwangalia hivi, mnakaa wanawake wawili kwa nyumba, anarudi late. At least majirani hata kama haendi kazi wanajua ametoka mboka. Mimi wangu, hey, yeye na kitanda walilaaniwa, wako tu hivi, hawachanangi hivi. Mwanangu atoke kwa kitanda auawe, akufe. Hey, my friend, tulia, shikilia hapo. Ametoka huko penye ametoka, sikusumbue sana, rudi kama amechoka. Hey, nini nakusumbua? Nini nakusumbua hapo? Aushindi naye kwa nyumba, mwangaliani na yeye. Hmm? Amuitishani lunch saa 7, mnaulizana lunch. Wanaume wakuli lunch kwa nyumba. Hmm? Wangu hata saa 6, yani saa 5 na 59 ashaanza kuulizia lunch na 59 tu, hata sijui nikwambiaje, lakini usilie sana, stick on that. Mimi sioni hapo shida yenye anaambia sijui bwana kana kusumbua. Huyo ndo bwana mzuri mwenye ashindi kwa plot na majirani, kazi ni kutokanga tu nje kwenda choo na kuchekacheka na wamama kwa plot. Wangu na wamama wa plot hivi tu pia wameandamana tu hivi. Mama nani umeamuka aje? Hata nilikuwa lazima nikienda Gikomba ndamchukulilia bra na kamisi ya wada. Ni sawa basi, but hii sikupea stress, mimi sioni hapo shida. Eh. Sasa acha nioshe vyombo. Sawa. Bebe. Sasa Destiny. Bebe Destiny ule msana mdogo analia ati bwanake anarudi late. Mimi hata ndio nilikuwa narudi hapa late, uingia hapa saa 5 za hata uingie saa 8 hata saa 11. Ha, bebe. Ningekuwa nabambika ni aje. Lakini sasa juu
Bebe. Hey, bebe. Yaani bebe, yani mimi. Unaweza ambia rafiki yako ati mimi na choo na kucheka tu na wanawake. That's the only thing I can provide.
Eh, okay, nini ya maana unafanyanga kwa hii nyumba? Okay, nini unafanyanga ya maana kwa hii nyumba?
Babe, unanichukuaje?
Nini?
Babe, unanibeba aje?
Babe, nikuniambia nini? Kazi
Bebe.
Wewe niite tena ndakutandika. Bebe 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 kila saa.
Nakwambia kama si wewe ndio ulini break virginity, ningeshaenda kwenyu.
Nilikubreak lakini sasa unisaidii.
Ya pili.
The main thing hapa ya pili ni wewe. The main thing wewe nyamaza. The main thing hapa uende kazi. Tafuta kazi. Tokanga hata asubuhi enda. Uchezi ball, uendi kazi, ukoko tu. Kazi ni kwa kitanda, kwa kitanda, kwa kitanda, kwa kitanda.
Nowadays life is digital.
Hata ndo maana mattress inaisha.
Sinacheza vieta. Na tunalishana kwa nyumba na
Hiyo vitu inafanyanga nini?
Hmm?
Umekula 50 bob kwa vitu inasaidia nini? Inasaidianga?
Bebe.
My friend, utanipatia zile longi zako unaweza kuvaa nikiendanga kazi nikuachie makamisi wewe.
Bebe, unaona hiyo vitu unatafuta hiyo huo.
Mimi nitafute tu. Sasa unataka nikwambie aje?
Last chance. Last chance.
Last chance ni wewe.
Last chance.
Wewe ndo nakupea hiyo last chance na utoke hapa.
I give you last chance.
Last chance ni wewe.
Siku yote nitasikia unaongea unonsensity, uganestity, ranestity kwa mjinangu.
My friend, amka ndo uoshe vyombo. Amka ndo nioshe vyombo. Wewe shindanga tu kwa nyumba, kazi ni kuniangalia tu.
Chana mimi.
Enda uoshe vyombo. Enda uoshe vyombo, songa, enda uoshe vyombo.
Kwa sawa. Unaona kuoshaje vyombo?
Enda uoshe vyombo. Kwani kazi yako ni nini kwa hii nyumba? Kukula tu na kukunywa na kusalimianga majirani. Amka ndo uoshe vyombo, bro.